Vitambulisho vilivyokataa kusoma vimejitokeza vitatu, na hawa hawa wameambiwa kwamba kesho warudi kwa sababu taarifa zao hazijarushwa katika mtandao wa Tume ya Uchaguzi.
Baadhi ya kadi mbili tatu zimejitokeza hivyo, lakini mafundi wamepita. Tatizo si endelevu, ni tatizo la mashine kama unavyojua, linaingia sometime sometime no, hivyo tu, lakini si tatizo endelevu.
Mpiga kura takriban kwa miaka au miongo mitatu nyuma, na hii ndio kadi yangu ya upiga kura. Lakini pia kama haitoshi, mimi ni na kadi ya Mzanzibari ambayo expiry date yake ni tarehe ni 2024. Hii pia na risiti ya kupatiwa kitambulisho kipya ambacho leo hii ndio uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura. Cha maajabu sasa, wakati hiki ni kitambulisho tosha kabisa kuonyesha kwamba tayari na haki ya kuingizwa katika daftari la mpiga kura, lakini hadi leo hii daftari lilipo nimeshafuata mara mbili, mara mbili mara tatu, lakini naambiwa kitambulisho changu hakipo. Sasa hii ni dhuluma ya wazi ya dhahiri kabisa. Hizi ni ithibati zangu za kuonyesha kwamba tayari mimi ni raia halali na ni Mzanzibari mkaazi na mwenye haki ya kuandikishwa katika daftari hili la kupiga kura. Kwa kweli kwa idadi si wajui, lakini ninavyojua ni wengi sana, kwa sababu hata ukiangalia kwenye vituo vya uandikishaji wenyewe hakuna masi ya watu. Watu ni wachache sana kulingana na chaguzi zilizopita au katika vipindi vilivyopita. Hii ni dhahiri kwamba mara hii watu wengi ni wengi sana ambao hawajapatiwa haki zao za vitambulisho za kuingizwa katika daftari la kuwapiga kura. Bado taratibu za ufuatiliaji zinaendelea, kwa sababu kila siku tunakwenda na kesho tutakwenda tena kwenda kufuatilia vitambulisho vyetu mpaka pale haki itakapotendeka, kwa sababu wanatangaza kwamba daftari mwisho wake siku 5. Siku 5 hizi je, wataweza kupatia vitambulisho vyetu vyote kwa wakati stahili? Ina maana bado tunaendelea kudai haki yetu kwa kadri Mungu atakavyotujalia.